Baada ya kujibu haya, bila shaka nitakuwa nahitimisha hoja yangu. Nianze tu kusema kwamba kuna hili swali ambalo limeletwa na Mheshimiwa Juma ambalo linahusiana na saini kutofautiana katika dokumenti hizo mbili ambazo tunazo. Mheshimiwa Spika, kisheria mtu ambaye anaruhusiwa au mtu anaruhusiwa kubadilisha signature yake mwenyewe na mtu ambaye anatakiwa kuhojiwa au kuhoji kuhusiana na uhalali wa signature ni muhusika mwenyewe, na ndio anaweza akakanusha kwamba sio ya kwake au akahalalisha kwamba ni ya kwake. Mheshimiwa Rais tumewasiliana nikasema kwamba Mheshimiwa Rais, mbona sasa hapa vipi signature umeweka nyingine na hapa nyingine? Akasema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, signature zote ni zangu, document hizo ni halali. Kwa hiyo nitoe tu dukuduku kwa waheshimiwa wabunge kwamba document zote hizo ni halali na signature hizo mlizoziona ni za Mheshimiwa Rais ambaye amemchagua kwa rais wa Chuo Kikuu cha Mzumbe USOM. Mheshimiwa Spika, niseme tu kitu kimoja kwamba kuna baadhi tu ya wabunge wako wachache ambao wanajaribu kuipotosha umma hii ambayo imeiwakilisha au imewakilisha wanafunzi wengi katika Chuo Kikuu cha Mzumbe. Nimesikitishwa sana na mheshimiwa wako mbunge Mheshimiwa Pasco aliposimama na kusema kwamba arbitration imelipwa shilingi 875,000. Nimesikitika sana. Aidha, Mheshimiwa Spika, kwa sababu tunamaliza, ningelikuomba umuombe Mheshimiwa Pasco kuleta vithibitisho kuonyesha kwamba pesa hiyo wamelipwa arbitration board na wamelipwa lini na kwa vigezo vipi. Majibu ya serikali ni kwamba hakuna pesa yote ile ambayo imekwenda arbitration board. Lakini hata hivyo, arbitration board kama muhimili katika serikali ina haki ya kulipwa pale ambapo inafanya kazi yake, kama vile ambavyo bunge linaweza likalipwa pale ambapo linakaa vikao. Hakuna mtu ambaye anaweza akahoji uhalali wa kulipwa kwa arbitration board unless otherwise, labda tu wamepewa majukumu mengine ambayo vile vile bunge litajulishwa kwamba kuna majukumu haya na kutokana na majukumu haya tunaomba mpitishe pesa fulani kwa ajili ya kulipa wafanye kazi fulani. Mheshimiwa Spika, baada ya kuzungumza hayo, niwashukuru tu waheshimiwa mawaziri kwa ajili ya kujitahidi kujibu hoja ambazo walitakiwa kuzijibu. Mimi niwapongeze sana kwa kuonyesha umahiri wao. Lakini vile vile niwapongeze waheshimiwa wabunge kwa kuonyesha umahiri katika kujadili hoja mbalimbali. Kwa kweli ninaona kwamba hapa tuna hazina ya viongozi wa taifa lijalo Tanzania. Na mimi sasa niseme kwamba kwa kunipa ushirikiano wenu, mmejadili hoja na zingine, wakati mwingine tunaweza kuwa hatujafurahisha, labda tumekwenda kinyume, hatujafanya vizuri, wakati mwingine inaweza kuwa ni madhaifu ya kawaida ya kibinadamu, lakini hilo tuombe radhi, lakini tuombe tu ushirikiano wenu. Shirikiana na sisi kadri itakavyoweza. Tuna nia thabiti ya kufanya kitu katika serikali hii, hata kama tuwezi kufanya kitu kikubwa sana, tunatamani tuweze kufanya usahihi, sio kama serikali zilizopita, lakini usahihi huo tutaufanya pale ambapo mtatupatia ushirikiano. Waheshimiwa mawaziri kule walikokaa wanahitaji ushirikiano kutoka kwenu. Hawezi kujua kila kitu kama mlivyoona mehoji sawa na nini. Kwa mfano watu wanane kwa faculty of law ambayo ina watu wengi kweli kweli, bado hawatoshi, wanahitaji ushirikiano kutoka kwenu. Ukiangalia sio hawa watu wangapi, bado hawatoshi. Kwa maana yake ni kwamba kwa kupitia kwenu tuna vitu vingi ambavyo tutavipata na tutafanyia kazi. Tunaomba sana ushirikiano wenu, kama ambavyo nimewaambia kwamba coming together is a beginning, lakini keeping together is a process and working together is a success. Pale ambapo tutatembea pamoja, pale ambapo tutafanya kazi pamoja, ninawahakikishia kwa Mheshimiwa Rais ambao amemweka ni msikivu na tutafika sehemu ambapo tunapahitaji. Unajua, wakati mwingine kama umelenga kulipiga jua, hata usipolipiga utapiga nyota. Kwa hiyo nina imani kwamba tunatamani kufika sehemu fulani, lakini kwa ushirikiano wenu tutafika sehemu ambayo nina imani kwamba itakuwa ni nzuri. Baada ya kusema hayo, nimshukuru vile vile Mheshimiwa Spika kwa kuruhusu haya yaweze kujadiliwa ili kuweza kuondoa utofauti na ambiguities katika mioyo yenu. Maana kwa kufanya hivyo ni kuleta hali nzuri kwa ajili ya kufanyaje ya kujadili mengine. Zaidi yote ni kwamba niwakaribishe vile vile katika bunge la bajeti ambalo linalokuja. Tunaomba kwamba mshirikiane na sisi vile vile. Mtakaposhirikiana na sisi katika kupitisha bajeti, nina imani sasa haya yote ambayo mnasikia sijui imekuwaje, masiala hawajalipwa, sijui kuna nini, mambo yatakaa vizuri.
Sisi hatuna mpango wa kupika pesa, hicho kwetu ni mwiko. Tunasema kwamba pesa za MUSO ni za wanamuso wote, na ndio maana Mheshimiwa Waziri wa Fedha alivyosimama amesema kwamba kuna pesa ambazo zimekusanywa kutoka stationery na ndizo vile vile zitakazotumika kuwalipa masia, maana sio za kwetu. Na ametangaza kabisa kwanza wiki hii wataanza kulipwa. Kwa tuna nia dhati kabisa. Kwa pesa za MUSO ni za kwenu. Tushaurini, tuelekezeni pale ambapo itabidi. Bajeti ikija, kubaliana na sisi, tushauriane pale ambapo itawezekana tuweze kupitisha bajeti, serikali ipate nafasi ya kufanya mambo yake. Pale ambapo tutashindwa kupitisha bajeti au tukiwa na mjadala mrefu wa bajeti, maana yake ni kwamba tutashindwa kufanya mambo ambayo tumefikiria kuyafanya. Kwa niombe sana ushirikiano huo pale ambapo Mheshimiwa Spika atakapotangaza bunge jingine, niuone ushirikiano huo ambao nimeuona leo. Mungu ibariki Mzumbe, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.
Waheshimiwa wabunge, najua inawezekana bado kuna kitu ambacho mtu anaona hakiko clear, lakini haimaanishi kwamba kikao kinapokwisha hauna fursa ya kupeleka maoni yako sehemu husika. Sawa sawa, eh? Samson Mollel.
Mheshimiwa Spika, natambua Mheshimiwa Prosper unachokizungumza na nakielewa. Mheshimiwa Spika, tulikuwa tunaomba mwongozo wako kwa hoja ambazo wabunge wamezigusa na mimi nilitoa hoja. Naomba hekima ni jambo la busara sana. Na jambo ambalo nalitaka kulizungumza ni kwamba swala la hoja ya fedha ambayo imekuwa ni hoja kubwa, ningeomba bunge lako tukufu kupitia kiti chako iweze kuikabidhi kamati ya fedha iendelee kufuatilia na mpaka kupata solution yake katika iko site.
Taarifa yako Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Spika, mimi naomba nimpe taarifa msemaji anayezungumza hapo kwamba sisi waheshimiwa bunge wote tuna busara, tuna busara, tuna masikio kusikia, tunapima vinavyopimika. Na Mheshimiwa Spika, tulipofikia hapa ni pazuri mno. Kwa hiyo naomba nimpe taarifa mheshimiwa anayesema kwamba tufikie kipindi tusirudi tena kule kwenye bunge 2013, kwenye mabunge 2010, mabunge 2014 ya askari polisi na mbwa.
Asante.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Kibonde, stori zimekuwa nyingi sana. Labda tu kwa utaratibu ulivyo,
Spika, sijamaliza.
kabla kaa chini, kabla ya kuleta budget itakabidhiwa kwenye kamati ya fedha, na budget inayo hiyo sehemu ya 1/5 inatakiwa kuonyeshwa kwenye budget. Jambo hilo litajadiliwa mpaka tukirudi katika bunge tutakuwa na nini. Kwa hiyo utaratibu ukifuatwa, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo naomba mtuletee bajeti hiyo mapema ili tuendelee kwenda vizuri. Waheshimiwa wabunge, nawakumbusha tukitoka hapo sote tunaenda kushangilia FST. Asanteni ili kuhakikisha masters yanang'oka. Waheshimiwa wabunge, wakati tunaelekea kufunga kikao chetu, niwakumbushe majukumu yenu. Kila mbunge ana jukumu lake katika kuishauri serikali ya wanafunzi MUSO. Kila mtu ana jukumu lake kuishauri ofisi ya Spika. Hoja hizi document mnazo, na asiyekuwa nayo aje, nitampa kopi afuatilie kwa upande wake, aone tatizo liko wapi, ili tujumuishe tatizo liko wapi, ili tukija siku hapa kufanya maamuzi, kusaini maadhimio na nini, tunajua tunaenda kumnyoa kanga manyoya. Sawa sawa. Kwa hiyo tusiwaachie tu serikali au tusimwachie Samson Mollel kwa sababu issue ipo. Sawa sawa. Kwa hiyo tuangalie tatizo liko wapi, figa zikoje, 1/5 ni nini? Wabunge tusaidiane kupeana elimu, 1/5 ni kitu gani? Je, deni ni 1/5 au yani ni mapato ya nani? Tusaidiane katika kueleweshana ili tuelewe MUSO yetu inakwenda wapi. Baada ya kuzungumza hayo, napenda kuwashukuru wabunge wote na napenda kukiahirisha kikao hiki mpaka Tutakapokutana kwa ajili ya bajeti. Asante.